Unajisikiaje kwa sababu leo unaondoka kwenda Uganda? Unajisikiaje na umejiandaa vipi?
Kwanza najisikia furaha na nimejiandaa kwa ushindi.
Okay. Doto, ukiwa kama mchezaji mdogo kwenye timu na ambaye ndo mashindano yako ya kwanza, unajisikiaje leo unasafiri kwenda Uganda kwa ajili ya kuwakilisha nchi yako?
Najisikia faraja sana kutokana nilikuwa naitaka sana hii nafasi. Kwamba leo nimeweza kuipata. Kitendo yani sina hata cha kuongea zaidi
Unawaahidi nini Watanzania?
naahidi ubingwa tu.
Ubingwa?
Yeah.
Kila la heri.
Thank you.
Tabea, unajisikiaje kuwa sehemu ya msafara unaoelekea Uganda kwa ajili ya mashindano ya CECAFA?
Kwangu mimi najisikia vizuri.
Unawaahidi nini Watanzania?
Mimi nachoahidi wa Tanzania ubingwa, maana tunaenda kupambana.
Kocha Bakari Shime, mchawi mweusi, unaondoka leo kuelekea Uganda. Tutarajie nini kutoka kwenye timu ambayo tunaondoka nayo?
Tutarajie mazuri kwa sababu tumejiandaa kuna mashindano na tukifikia leo maana yake kwamba kila kitu kiko tayari. Kilichobakia tu ni kwenda kuhakikisha kwamba tunatafsiri vizuri yale ambayo tumejifunza kulingana na mashindano jinsi yalivyo. Lakini kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri na naamini tutafanya vizuri.
Vipi umeandaje vijana wako baada ya dada zao wiki mbili zilizopita kupoteza kombe kwenye mechi ya fainali? Leo tunaondoka kwenda Uganda. Matarajio yako ni yapi na ni kipi ambacho cha ziada kuwaambia wachezaji wako?
Lile ni darasa kwao kwamba unaweza kujiandaa vizuri na ukafanya vibaya, lakini kikubwa ni kwamba wamejifunza kasoro zilizojitokeza pale na mazuri mengi ambayo yamejitokeza, na naamini watakwenda kusahihisha makosa na kufanya vizuri kwa mabingwa wa mashindano haya.
Kwenye ukanda huu wa East Africa makocha wengi wamekuwa na kofia wewe, kwa maana kwamba umekuwa ni bora kwa maana timu zote. Mwezi wa 8 ulienda South Africa umetoa ubingwa. Juzi umetoka kucheza fainali na Kenya, leo unaenda Uganda. Vipi unatarajia vipi kukabiliana na pressure ambayo unakutana nayo?
Najua kwamba hivi sasa kila mmoja anajiandaa dhidi ya Tanzania, na katika ukanda wetu ni jambo ambalo halifichiki sasa hivi kwamba Tanzania tuko bora. Kwa hiyo hiyo ni pressure kwa upande wetu, na naamini kabisa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kila siku tunakuwa bora zaidi ambavyo tumekuwa awali.
Tunaondoka leo, unawaahidi nini Watanzania?
Nachoahidi ni kwamba cha kwanza tutacheza vizuri, cha pili tutashindana, na cha mwisho tutapata matokeo mazuri kwa mashindano haya.
Kila la heri.